Wakati mambo yanazidi kutaradadi, mambo ya usajili katika klabu mbalimbali za hapa nchini Tanzania, mara tu baada ya msimu wa 2024-25 kumalizika, sasa ni wakati wa kila timu kuingia katika soko kutafuta nani anakuja kuchezea timu hizo au nani anakuja kutafuta nafasi au kuziba nafasi za timu hizo za wachezaji ambao wanaenda kuondoka katika viunga mbalimbali vya klabu za hapa nchini Tanzania, hususan katika Tanzania Premier League. Hii ni Bahigeze TV, usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Kubwa zaidi, wakati dirisha la usajili ikiwa imefunguliwa katika mambo mbalimbali ya hapa na pale, wasemaji wa timu za Kariakoo ikiwa ni Young Africans ambapo ipo chini ya msemaji Ali Shaban Kamwe amethibitisha kwamba wakati mambo yanazidi kuwa hivyo, kuna mchezaji ambaye ameweza kuchukuliwa, ambaye alitakiwa kusajiliwa na klabu ya Simba Sports. Mara Simba tu ya kuchelewa kumpa kile ambacho alichokihitaji, wao wameingia moja kwa moja kuweza kumchukua huyo mchezaji ambaye aliyetarajiwa kusajiliwa na klabu ya Simba Sports. Lakini mambo yako vipi? Tayari kabisa kila kitu kimewekwa wazi kwamba amesajiliwa mara tu ya kupewa ule mkataba na Simba kushindwa kumuingizia kitita cha pesa alichokihitaji. Maneno ambayo yamezungumzwa na msemaji wa Simba Sports, wa Young Africans, kumradhi, wa Young Africans Ali Shaban Kamwe akiwa anahojiwa na vyombo vya habari. Hii ni Bahigeze TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.